Mtu yoyote atakayekamatwa na chuma kitakachoonekana asili yake ni hapa, mimi namsikitikia atakayompata, ila asijaribu, kwa sababu tutamshughulikia ipasavyo kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Hatutamwacha, hatutamwacha. Kwa hiyo niombe sasa wote tulioko hapa tuwe wazalendo. Naomba watumishi walioaminiwa hapa kuendesha mtambo, usiwe hiyo gari uliloaminiwa la kuendesha hapa ukapakia baadhi ya vyombo unatoka navyo nje ya site. Tukikutambua tutakushughulikia, lakini ni ukosefu wa uzalendo. Ili daraja linatakiwa likamilike kwa wakati. Kwa hiyo wizi pia wa mafuta, nitoe onyo mnaoendesha mitambo, mnaoaminiwa. Kuna watumishi naamini walitoka maeneo huko, sio mradi huu, walifukuzwa kwa wizi wa mafuta. Sasa nami niwape onyo mlioko hapa, msiibe mafuta, fanyeni kazi, onekaneni mnaaminiwa. Tuna shida ya kazi. Mungu ametuletea mradi, ametuletea kazi. Unataka tena hata kwenye huo mradi chochote unachokiona wewe tena ukichukue, mshahara unalipwa. Jamani, turizike, tusimamishe uzalendo mbele. Kwa hali iliyofikia, kuna kazi nyingi sana zinafanyika sasa hivi. Kuna vyuma vingi, kuna vifaa vingi ambavyo vipo hapa, na kuna mitambo mingi inayofanya kazi, na kuna watumishi wengi ambao wamekuwepo hapa. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo kuna dalili nyingi ya baadhi ya vifaa kupata changamoto na usimamizi. Na nipongeze jeshi la polisi, limefanikiwa katika siku chache zilizopita kukamata baadhi ya vifaa vichache vya mradi huu. Kwa hiyo kuna watumishi wachache mno, anaona chuma na kichukua, kumbe kina kazi. Wakuu wa wilaya zote mbili, Misungwi pamoja na Sengerema, kuhakikisha maeneo haya na vyombo vyenu ulinzi unawekwa masaa 24 eneo hili hapa. Lakini pia niombe uongozi wa kata, Mheshimiwa Diwani, eneo hili watu wanakuja na boti usiku hapa, kidogo ni usumbufu. Ni usumbufu. Sasa ulinzi tutafanya pia kwenye maji na juu. Kwa hiyo eneo hili mita 300 kushoto na kulia ni eneo la usalama la ulinzi wa mradi. Kwa hiyo nimeshaongea na afisa uvuvi hapa wa mkoa, ataongea na vyombo vyote, havitaruhusiwa kukaa na kuja kuvua maeneo haya kwa sababu ya usalama na unyeti wa vifaa ambavyo viko kwenye maeneo haya.
Ujio wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametusaidia sana, hasa kwa swala la ulinzi. Kama unavyoona tumefanya mkutano hapa na wafanyakazi pamoja na raia ambao wanazunguka eneo hili la mradi. Kwa leo wizi ulikuwa umekithiri sana hapo nyuma kwa kweli, lakini tuna imani kwa kupitia kikao hiki cha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wizi utaisha, maana na raia wameahidi, uongozi wa kijiji na umeahidi kwamba utaweka ulinzi wa sungusungu kama inavyofahamika, kwamba watakuwa wanapita na kuwakagua watu wote wanaopita maeneo hayo, kama si watu wanaoeleweka basi watawachukulia hatua. Lakini vile vile na mikakati tuliyopeana na uongozi wa CCAG wa mkandarasi kwamba ataimarisha ulinzi. Moja, amesema atatoa boti ambayo itakuwa inafanya patrol kwa kutumia askari wetu, yani jeshi la polisi. Vile vile wamekubali kwamba watakuwa na pikipiki ambazo zitakuwa na askari, watakuwa na patrol katika daraja hili ili kuzuia uwizi wa vyuma chakavu, na ambapo wanachukua na vyuma vyetu vya darajani watu wanaenda kuviuza huko. Lakini tatu, tumeshirikishwa na sisi tushiriki karibu na mkandarasi kwa ajili hata ya kuangalia kuveti hao walinzi wanaowekwa na kampuni. Je, wana utaalamu, wamesomea hiyo kazi na uadilifu wao ukoje? Kwa leo nadhani hayo yote tukiyachukulia kwa undani yataleta tija katika ulinzi wa daraja hili.